Naitwa Mwalimu Lecho Joseph kutoka katika kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani. Siku ya leo tunayo furaha kubwa sana kuweko mahali hapa. Tunaamini kabisa utafurahia kipindi hiki tunachowaletea mbele yenu. Tutaenda kuwasikiliza watoto kwa wakati huu. Watoto, mwalimu, CWI, Chipukizi wa Injili, ndio. Kanisa. Amen. Watoto wazuri, tunashukuru sana, safi kabisa, mmependeza watoto wetu wazuri. Hebu mjipongeze kwa namna mlivyopendeza sana. Amen. Siku ya leo tutaenda kuona sasa vile vitu vizuri ambavyo watoto wametuandalia, ambavyo vitatubariki na kutujenga na kuwajenga watoto wengine walioko nyumbani. Sasa ninataka kuona yule mtoto wa kwanza ambaye ametuandalia mistari ya Biblia. Karibu mtoto wetu mzuri, simama.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Suzana Gwamaka Ndongwisye Bukuku. Nitasema vifungu vifuatavyo katika Biblia. Wathesalonike wa kwanza mstari 15 mstari wa 17, nayo inasema ombeni bila kukoma. Mathayo 7:7 nayo inasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila atafutaye ataona na kila abishaye atafunguliwa. Yohana mstari wa tatu Yohana 3 mstari wa 13 nayo inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali aishi katika uzima wa milele.
Amen. Hebu tumpongeze mtoto wetu. Amen. Mtoto umesema vizuri sana. Mungu akubariki sana. Umeshika vifungu vya Biblia. Mungu akubariki mtoto.
Amina.
Amen. Basi kwa wakati huu nikukaribishe mtoto mwingine uliyetuandalia mistari mizuri ya Biblia. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Esther Tadei, nasali kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani kwa mchungaji Dr. Ndongwisye Bukuku. Nipo hapa kutaja vifungu vya Biblia kama ifuatavyo. Zaburi 35 mstari wa kwanza nayo inasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Zaburi 23 mstari wa kwanza nayo inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 119 mstari wa kwanza nayo inasema, heri wale waendao katika sheria ya Bwana. Luka sura ya 2 mstari wa kwanza nayo inasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote walienda kuandika, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa tena ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku za kuzaa kwake zikatimia. Kamzaa mwanae kifungua mimba, kamvika nguo za kitoto, kamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile kulikuwa wachungaji wakikaa makondeni wakilinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaleteeni habari njema ya furaha kuu itakayokuwa pamoja nanyi. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi ya kulia ng'ombe. Wakaongozana na yule malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote walioalizia. Amina.
Amen. Hebu tumpongeze mtoto mwenzetu kwa.
Amina. Asante mtoto mzuri, Mungu akubariki. Basi mtoto mwenzetu mwingine uliyetuandalia mistari, karibu.
Kwa jina naitwa Mariamu Asajile, niko hapa kwa kutaja vifungu katika Biblia kama ifuatavyo. Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi wa 13 nao nasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana neno limini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, hayadiriki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku angaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, ukaniunga tumboni mwa mama yangu. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa pili nao nasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litalifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Waefeso 4 mstari wa 8 nao nasema, hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka na kuwapa wanadamu vipawa. Mstari wa 14 nao nasema, hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5 nao nasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Waefeso 6 mstari wa 10 hadi wa 11 nao nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mweze kuweza kuzipinga hila za shetani. Amina.
Tumpongeze mtoto mwenzetu. Amina. Asante mtoto mwingine uliyetuandalia, karibu.
Kwa majina anaitwa Maida Dennis, ni mtoto hapa katika kanisa ya EAGT Nzovwe Mlimani, katika kanisa ya mchungaji Andobuiso Bukuku. Mimi nimekuja kutaja vifungu katika kitabu cha Biblia. Mathayo sura 21 mstari wa 22 nao nasema, na yoyote mtakaomba katika sala mkiamini mtapokea. Isaya sura 43 mstari wa 26 nao nasema, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Zaburi 107 mstari wa kwanza nao nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 106 mstari wa kwanza nao nasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen. Mtoto, Mungu akubariki sana. Tumpongeze mtoto mwenzetu. Amen. Karibu. Kuna mtoto mwingine aliyejiandaa? Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Twining, naenda kutaja vifungu vinavyotoka katika Biblia kama ifuatavyo. Mithali 20 mstari wa kwanza nayo inasema, mvinje udhihaki kiroho huleta ugomvi, na akosaye mambo hayo hana hekima. Mithali 21 mstari wa kwanza nayo inasema, moyo wa mfalme huwa katika mikono ya Bwana, kama mifereji ya maji hugeuza popote apendapo. Mithali 22 mstari wa kwanza nayo inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko dhahabu. Mithali 22 mstari wa 6 nayo inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mithali 23 mstari wa kwanza nayo inasema, utakapoketi kwa chakula mwangalie sana yeye aliye mbele yako. Mithali 24 mstari wa kwanza nayo inasema, usiwahusudu watu waovu wala usitamani kuwa pamoja nao. Mithali 25 mstari wa kwanza nayo inasema, hizi nazo ni mithali za Suleiman ambazo watu wa Hezekia mfalme wa Yuda walizinakili. Mithali 26 mstari wa kwanza nayo inasema, kama theluji wakati wa joto na mvua wakati wa mavuno, halikadhalika heshima haimpasi mpumbavu. Mithali 27 mstari wa kwanza nayo inasema, usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui atakayozalishwa kwa siku moja. Mithali 28 mstari wa kwanza nayo inasema, waovu kimbia asipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2 nao inasema, na mambo yale uliyosikia kwangu Mbele ya mashahidi wengi. Hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Esta sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 9 nayo inasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, naye akasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa Mordekai aliochongea Bigthana na Teresh, wale wasimamizi wawili waliotoka kumtia mikononi mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, ni nani aliye bewani? Ikawa Hamani ameingia kwenye ua wa nyumba wa nje ili aseme na mfalme kuhusu kumtundika Mordekai juu ya mti aliyomwekea tayari. Watumwa wa mfalme wakasema, tazama, Hamani yupo amesimama bewani. Mfalme na akasema aingie. Hamani alipoingia, mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani huyu ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Mfalme Hamani akasema, mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani. Na yale mavazi na yule farasi yakabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na kumrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, na kupiga mbiu mbele zake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Esta sura ya 7 mstari wa 9 nayo inasema, ndipo aliposema Haboni msimamizi wa nyumba ya mfalme, mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake, Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 na wa 2 nao inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, nayo hukaa kuitafakari mchana na usiku. Amina.
Amen. Safi kabisa mtoto. Mungu akubariki sana.
Amina.
Tumpongeze mtoto mwenzetu. Amen. Tunashukuru Mungu sana, watoto mmefanya vizuri. Kumbe mnaweza kusema vizuri Biblia. Mungu awabariki sana. Wapendwa watazamaji, watoto hawa hawakuwa na mistari pekee ya Biblia, bali wametuandalia na kitu kingine kizuri ambacho ni hadithi zinazotoka ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto, amen. Basi niwakaribishe watoto wazuri, ninyi mliotuandalia hadithi nzuri za Biblia. Karibu sana mtoto wa kwanza ambaye ametuandalia hadithi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mariamu Asajile. Niko hapa kuelezea hadithi za Biblia. Hadithi hii inaitwa Adam na Hawa, inatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ya 3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ambavyo ni hivi vitu vyote tunavyoviona. Mungu akamuumba mwanaume wa kwanza kwa kutumia udongo, akampulizia pumzi naye akaishi. Akamweka katika bustani nzuri iliyoitwa bustani ya Eden. Mungu akaona si vyema awe peke yake, akamfanyia msaidizi ambaye alikuwa ni mwanamke wa kwanza aliyeitwa Hawa. Mungu alimleta huyo mwanamke kwa kutumia ubavu wa Adam. Mungu akawaambia, kuleni matunda ya miti yote, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile. Sasa siku moja Shetani alitumia umbo la nyoka kwenda kumdanganya Hawa. Akamuuliza Hawa, Mungu amemwambia msile matunda ya huu mti? Hawa akasema ndio. Akasema Mungu anawadanganya, mkila mtakuwa kama Mungu na mtajua mema na mabaya. Basi Hawa akachuma tunda akala, akampelekea na mumewe. Kwa hivyo kula akagundua kuwa wapo uchi, wakajificha. Mungu akamuuliza Adam, kwa nini unajificha? Adam akasema, ninajua kuwa niko uchi ndio maana nimejificha. Mungu akasema, kwani nani amekwambia kuwa uko uchi? Adamu akamwambia, ni huyu mwanamke ulioniletea amenidanganya, ameniambia tule yale matunda nikala. Mungu akamuuliza Hawa akamwambia, nani aliyekwambia ule matunda ya huu mti? Hawa akasema, ni ule nyoka ndo aliyenidanganya. Mungu akasema, kwa kuwa wote mmefanya kosa na kuadhibu nyoka, kwa tumbo utakwenda na utakula mavumbi siku zote za maisha yako, na wewe mwanamke utazaa watoto kwa uchungu, na wewe mwanaume utakula kwa jasho lako mwenyewe, na ardhi itazaa miba na michongoma. Hadithi yangu inaishia hapa. Hadithi inatufundisha tuwe watii na tufuate maagizo ambayo Mungu anatuambia. Amina.
Hebu tumpongeze mtoto mwenzetu.
Amen. Watoto wazuri, tumejifunza nini kutoka katika hadithi hii tuliyoisikiliza?
Kutii maagizo ya Mungu aliyotuagiza.
Amina. Mungu akubariki. Ehe, mwingine umejifunza nini kutoka katika hii hadithi?
Ukifanya makosa usiwe mtu wa kujitetea, bali uwe mtu wa kutubu.
Amina, safi kabisa. Naomba tujipongeze wote. Amina. CWI Chipukizi wa Injili. Ndio. Halafu ndio. Halafu ndio. Amina. Watoto wazuri, Mungu awabariki sana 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 kutuletea kipindi hiki. Mungu awabariki wapendwa watazamaji. Asante kwa kutusikiliza na kufuatilia kipindi hiki.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu msikilizaji, popote unaponisikiliza, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Mimi napatikana katika mkoa wa Mbeya, kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani, kwa mchungaji Dr. Andongwisye Bukuku. Mimi pia ni mama mchungaji. Nafurahi sana leo kupata nafasi hii ili tuweze kushirikishana somo zuri ambalo linahusu namna ya kuwaombea watoto wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kabla sijaendelea mbele, naomba niache mawasiliano yangu. Mawasiliano yangu ni 0754 552 889. Nitarudia tena. Unaweza ukanipigia simu kwa 0754 552 889. Na pia unaweza ukaniona kwenye akaunti yangu ya YouTube ambayo inaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Unaweza ukayapata masomo mengine mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Basi leo tutajifunza somo ambalo linasema mambo 13 ambayo kwa nini tuwaombee watoto wetu. Mambo 13 kwa nini tuwaombee watoto wetu, au sababu 13 kwa nini tuwaombee watoto wetu. Hizi sababu 13 ni sababu ambazo nimezichambua mimi nikaona ni za msingi, lakini pia zinaweza zikazidi zaidi ya 13. Kwa nini tuwaombee watoto wetu? Zipo sababu nyingi zinazofanya sisi wazazi tuweze kuwaombea watoto wetu. Kwa sababu kwanza, Mungu ameweka kusudi kubwa ndani ya mtoto wako. Mungu ameweka kusudi kubwa ndani ya watoto wetu, kwamba na kusudi hilo basi Mungu huwa anapenda kwamba liweze kutimizwa katika miisho ya dunia hii. Lakini shetani huwa anapinga, anaweza akapinga akaharibu kusudi la Mungu kwa watoto wetu. Sasa ili lile kusudi liweze kulindwa na kusudi lile liweze kuwa kamili, ni sharti mzazi, wewe na mimi, tumuombee mtoto, umuombee mtoto wako, na ni wajibu wako katika kumwombea mtoto. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tuwaombee watoto wetu? Kwa hiyo sababu ya kwanza kabisa, namba 1, ni agizo la Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuwa anaangikwa pale msalabani, wakati anateswa pale msalabani, wako wanawake waliojitokeza, walikuwa wanamlilia sana Yesu na walikuwa wanakumbuka mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya katika enzi zake wakati alipokuwepo duniani. Aliponya wagonjwa, aliokoa watu wenye dhambi, aliwasaidia maskini, alifanya mambo mengi kwa watu waliokuwa wanamtegemea na waliokuwa wanamwangalia. Sasa walipokuja kuona kwamba Yesu sasa anaangikwa msalabani, wale wanawake waliangua vilio, wakawa wanalia, wanasikitika kuteswa kwa Bwana Yesu. Lakini Yesu aligeuka akawaambia wale wanawake akasema, enyi wanawake wa Israeli, msinililie mimi, jililieni nyinyi nafsi zenu pamoja na watoto wenu. Hii haina maana kwamba uanze kulia tu, lakini alikuwa na maana kwamba waweze kuchukua hatua ya kuwaombea watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko hayo tunaweza kuyapata katika Luka ile 23 na mstari wa 28 mpaka wa 31.
Hapa neno la Mungu linatuambia hivi, Luka 23 ule mstari wa 28 mpaka wa 31. Neno la Mungu linasema, Yesu akawageukia akasema, enyi binti wa za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo hayo katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu aliwapa agizo wale wanawake, akasema wajililie wao nafsi zao, alafu wawalilia na watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu watoto hawawezi kujiombea. Ni wazazi tu ambao wana wajibu wa kuweza kuwaombea watoto. Watoto hawawezi kuona mbali, wazazi wanaona mbali, wanaona mambo mengi ambayo yanawakabili watoto katika dunia hii iliyoharibika. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni vizuri kuomba, kuwaombea hawa watoto, na ni vizuri kuanza kuomba mapema sana kabla hata hujapata mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini uanze kuomba kabla ya kupata mtoto? Naamini mama na baba huwa wanakuwa na malengo kwamba tunataka tupate watoto ama tupate mtoto ama watoto vyovyote vile, lakini kwamba hata kama unataka kupata mtoto ni vizuri kuomba Mungu ili Mungu aweze kusimamia uzao wako. Haleluya, haleluya. Kwa sababu wengine wameharibiwa wakiwa mimbani. Wakati mama ni mjamzito, unakuta shetani anaweza kunyosha mikono yake akaharibu mtoto aliyoko kwenye tumbo. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba kuna abortion, yani mimba zinazoharibika, au watoto wanazaliwa kabla ya wakati, au watoto wanazaliwa ulemavu, wakiwa walemavu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wakati mwingine ni kazi za ibilisi na wala sio kazi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Na pengine labda nirudi nyuma kidogo, wakati wa utungisho wa mimba. Wakati wa utungisho wa mimba, mama na baba wanapoweza kukutana ili kwa ajili ya kuzaa, kupata mtoto, mama anatakiwa na baba atoe chromosomes 23 na baba atoe chromosomes 23. Jumla ziwe chromosomes 46. Kwa Kiswahili wanaita chembeuzi. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa akiwa na chromosomes 46, huyo mtoto anakuwa kamili. Lakini kama mama au baba akatoa chromosomes au zikawa nyingi au pungufu, basi mtoto yule atakayezaliwa atakuwa na hitilafu na atakuwa ni mlemavu, atakuwa anaitwa labda Down syndrome. Down syndrome anapatikana kwa sababu chembeuzi zile zinakuwa zimezidi ama zimepungua. Kwa hiyo kumbe sasa hapa, haya ni mambo ya kisayansi, siwezi kwenda ndani sana, lakini nataka kusema tu kwamba tunatakiwa kuombea uzao wetu. Hata kama mama au kijana, binti umeolewa, kaka umeoa, sasa unataka kupata uzao, ni vizuri kuomba Mungu kwamba Mungu, naomba unisaidie niweze kupata mtoto aliye sahihi, aliye kamili, asiye mlemavu. Nimesemea Down syndrome, wengine kwa bahati mbaya au bahati nzuri, basi unakuta katika familia zao wamepata watoto wa namna hii. Si kwa sababu hawakuomba, lakini ni kazi za ibilisi zinaweza zikapita zikaharibu huo uzao. Tunatakiwa kuomba Mungu. Huyu Down syndrome, utajuaje huyu mtoto wako kama ni Down syndrome? Down syndrome kwa kawaida, meno yao ukiwachunguza, meno yao huwa yamechongoka, yanakuwa kama ya panya. Alafu masikio yao huwa yameumbwa yako chini, lakini macho yetu na masikio huwa yanaenda mshazari pamoja na masikio yetu. Kwa masikio yao ya Down syndrome huwa yameshuka kidogo. Huwa ni wafupi, mara nyingi huwa ni wanene, alafu wanapenda kula, ni heavy feeder, alafu wanapenda mambo ya mziki, na vidole vyao vya miguuni unakuta vimepanuka kama vidole vyangu vya mikononi hivi unavyoviona. Hapa kidole gumba kimeachia namna hii na huku kimeachia, na vidole vya miguuni vinakuwa hivyo. Alafu sifa nyingine, huwa wanafanana sana dunia yote.
Ukimwona Down syndrome wa kizungu, ukamwona Down syndrome wa Kiafrika au wa Kiarabu ama wa Kihindi au wa Kichina, wanafanana isipokuwa rangi. Kwa sababu mwanadamu kawaida alivyoumbwa anatakiwa atoe chromosomes 23 na mwingine 23 ili ziwe 46 ili mtoto yule awe kamili. Lakini akitoa hitilafu, kukiwa na hitilafu, akatoa kidogo na mwingine nyingi, zikawa 20 na labda 43, mwingine 45, huyo mtoto atakuwa na hitilafu hata katika ubongo wake. Hata atakapokuwa shuleni atakuwa na matatizo. Tunao watu wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu, pia mimi ni mtaalamu wa ubongo kwa professional. Kwa hiyo nilisomea hili somo, ndio maana nikaona kabisa kumbe tuelimishane, hata vijana ambao wanaoana na kuolewa, hata wazazi wanaoendelea kuzaa na kupata watoto, ni vizuri kuombea ndoa zao na kuombea uzao wao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya pili, kwa nini tunaombea uzao wetu? Tunapoombea uzao wetu, maombi ni mjumbe anayeweza kutembelea kesho ya uzao wako. Ni maombi ni mjumbe pekee anaweza kutembelea uzao wako. Hata kama watoto wako wanaishi nchi za nje, hata kama watoto wako wanaishi katika mikoa mbalimbali, watoto wako wanaishi mbali na wewe, lakini utakapoomba Mungu, maombi hayo yatasafiri, yatawaelekea wale watoto, yatafika mahali palipo penyewe na kuwaokoa watoto. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kuomba Mungu. Tunaweza tukapata mfano mzuri kwa mtumishi mmoja katika Biblia, kitabu cha Samueli wa kwanza, ule mlango wa kwanza, unamwona mtu mmoja, mama mmoja aliyekuwa anataka watoto, alikuwa anaitwa Hana. Huyu mama alianza kuomba mtoto kwa Mungu kabla hajampata Samueli. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mama aliomba sana, aliomba sana, na alikuwa anafunga na kuomba, alikuwa anatoa hata sadaka, hapo hajapata mtoto. Na alikuwa anamdai hata mume wake Elikana, anasema mume wangu nataka mtoto, lakini mume wake alikuwa anasema mke wangu nitakupaje mimi mtoto? Mimi ndio naweza kutoa watoto. Hapa tunaona kabisa kumbe ni vizuri kuomba mtoto kabla hata hujapata mimba. Kwa hiyo huyu mwanamke alienda hekaluni akawa anaomba Mungu, anaomba Mungu apate mtoto. Na asante kwa Mungu, Hana alikuja kujibiwa. Na wakati huo alikuwepo kuhani akiitwa Eli. Eli alikuwa anakaa hekaluni na alimuona yule mwanamke anapoomba kwa uchungu, anamimina moyo wake kwa uchungu, anapepesa midomo yake akiwa na uchungu, ana hamu ya kupata mtoto. Hili ni fundisho kubwa sana. Hata kama unaweza ukapata mtoto bila kuomba, lakini ni vizuri kuomba Mungu kwa sababu yuko adui anayefuatilia watoto. Mungu anamtaka mtoto wako na shetani anataka mtoto. Sasa ili kumnusuru mtoto awe salama, ni lazima mzazi mwenzangu uweze kuomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Hana aliomba Mungu na Mungu akamsaidia, akampata mtoto ambaye alikuwa anaitwa Samueli. Lakini sababu nyingine ya tatu, kwa nini uombee uzao wako? Kwa nini uombee watoto wako? Kwa nini uombee tumbo la uzao wako? Sababu ya tatu, tunaombea uzao kwa sababu Mungu anaona kwamba tumbo lako ni, utakapozaa watoto, watoto wako ni thawabu kubwa sana mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaona watoto wako ni thawabu kubwa, ni kama mshale wa shujaa, ni kama mshale wa shujaa mikononi mwa shujaa. Ndivyo neno la Mungu linavyotuambia. Hebu tusome maneno ya Mungu katika Zaburi 127 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nisome hayo maandiko, yatatusaidia sana. Na yapenda haya maandiko kwa sababu naona watoto wangu kumbe ni thawabu kubwa na ni mishale yangu katika mikono ya shujaa. Shujaa ni wewe mzazi. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi 127 mstari wa 3 mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Nitarudia tena. Tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe watoto ni thawabu na ni urithi kutoka kwa Bwana na ni mishale mikononi mwa shujaa. Sasa watoto wetu lazima tuwashike vizuri kama mashujaa. Sisi ni mashujaa wa Bwana. Mzazi yoyote ni shujaa. Kama shujaa huwezi ukauchezea chezea mshale, huwezi ukauachia mshale uanguke ovyo. Ni lazima uutunze mshale, na mshale uweke mahali pake, na uutunze na ufanye kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watoto ni mshale mikononi mwa shujaa. Shujaa ni mzazi. Kwa nini mzazi anaitwa kama shujaa? Kwa sababu mzazi anawajibika. Anawajibika kuwalea watoto, anawajibika kuwasomesha watoto, anawajibika kuwatunza watoto, kuhakikisha wanakuwa mpaka wanafika mahali wanajitegemea, wanakuwa watu wazima. Haleluya, haleluya. Watoto ni warithi kutoka kwa Bwana. Mungu ameturithisha vitu vya thamani. Sisi kama wanadamu hatuwezi kuumba watoto. Watoto tulio nao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa ni sharti tuwaombee, ni sharti tuwathamini, ni sharti tumwangalie Mungu atusaidie, Mungu aliyetupa watoto, ili hao watoto waweze kuwa baraka katika maisha yetu, waweze kuwa baraka katika jamii, waweze kuwa baraka katika kanisa, waweze kuwa baraka pia hata katika taifa. Haleluya, haleluya. Ninaenda haraka kidogo kwa sababu ya muda, lakini naamini utapata tu pointi nzuri kwa nini uombee watoto. Namba 4, Mungu anataka tuwalee watoto katika njia ipasayo, ili hata watakapokuwa wazee wasiiache. Mithali 26 mstari wa 6. Kwa hiyo bila maombi huwezi kumlea mtoto katika njia ipasayo. Kwa hiyo ni Mungu anatutaka tuwalee watoto katika njia ipasayo. Zipo njia zisizopasa. Huwezi kumlea mtoto kaanza kumfundisha ulevi, ni vibaya. Huwezi kumlea mtoto kumfundisha uzinzi, ni vibaya. Huwezi kumlea mtoto kaanza kumfundisha kumpeleka kwa waganga wa kienyeji, ni vibaya. Mlee mtoto katika njia impasayo, kumfundisha neno la Mungu, kumpeleka kanisani, kumfundisha kuomba. Hapo utakuwa unamfundisha katika njia impasayo. Na Biblia inatuambia kwamba huyo mtoto ukimfundisha hivyo, hata iacha hiyo njia hata atakapokuwa mzee. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapowalea watoto wetu katika Mungu, kumbe hawawezi kuacha, hawawezi kuiacha hiyo njia mpaka watakapokuwa wazee. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, tunapoombea watoto, watoto wanapata vita kubwa katika ulimwengu huu ulioharibika. Wanapoenda shuleni wanakutana na vitu vigumu, wakati mwingine wanashindwa kuwaambia wazazi. Lakini sisi kama tukiwaombea watoto, watoto watakuwa salama. Wakati mwingine wamekutana na majini, wakati mwingine wamekutana na mizimu, wamekutana na wachawi, wanashindwa namna ya kuepuka, wamekutana na makundi mabaya ya wavuta bangi, ya wahuni. Lakini tukiwaombea hawa watoto watakuwa salama. Na wakati mwingine wamefundishwa vitu mapema, vitu viovu vya kumkosea Mungu kama ulevi, wanakunywa pombe, unaona. Lakini tukiwaombea hawa watoto pengine hawatafika huko walikofika. Lakini hata leo bado nina habari njema. Hata kama unaona mtoto wako ametokomea kubaya, yuko Yesu anaweza kuokoa. Yuko Yesu anaweza kuwarudisha watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha mama mmoja, aliandika kile kitabu, aliandika kitabu cha Kiingereza, akaandika akasema, "Oh Lord change me." Sasa alikuwa na watoto, anasema kwenye ushuhuda wa kitabu kile, anasema alikuwa na watoto mabinti wawili walikuwa wanamsumbua sana. Watoto hilo walikuwa wanafanya mambo ya kidunia. Kila anapowaonya anashindwa, kila anapowaonya anashindwa. Watoto wanasema, mama tuache, we ulishatuzaa tu, sisi tunaendelea na mambo yetu, tuache, achana na maisha yetu. Yule mama alikuwa anaumia sana, akiwaambia wale watoto wabadilike, wale mabinti walikuwa hawawezi kumsikiliza. Yamkini hata wewe labda una mabinti hawawezi kukusikiliza nyumbani, unashangaa wanaruka ukuta, wengine wanakuja usiku nyumbani, lakini usikate tamaa, yuko Yesu anaweza kuwabadilisha. Kwa hiyo yule mama alipokazana kuambia wale watoto waweze kubadilika, hawakuweza kubadilika kwa wakati. Akachukua hatua, Akaanza kusema, Mungu, labda mimi mwenyewe nina matatizo. Akaandika kile kitabu, Oh Lord Change Me. Akaanza kuomba Mungu ambadilishe. Akasema, Mungu nibadilishe, Mungu badilisha maisha yangu. Yesu wa Nazareti ninayemhubiri aliweza kubadili maisha ya yule mama. Alipobadili maisha ya yule mama, yule mama akabadilika tabia. Kumbe wale watoto wakaanza kumwangalia yule mama mwenendo wake, wanamwangalia yule mama mwenendo wake. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja wale watoto, mtoto mmoja akabadilika, akawa anasoma Biblia. Aliposoma Biblia akamwendea mamake akasema, mama, nimekuona ndani ya Biblia. Akasema, umenionaje ndani ya Biblia? Akasema, nimekuona jinsi unavyotuambia ndivyo ninavyokuona, sura yako iko kama Biblia inavyosema. Unaona, Mungu alimbadilisha huyu mzazi. Wakati mwingine tunasema kweli tuwaombee watoto, lakini pia wazazi wakati mwingine inabidi turudi nyuma kidogo. Jiangalie maisha yako, kwa sababu hata Waswahili wanasema samaki umleavyo, samaki mbichi unavyoweza kumkunja unaweza ukamkunja, lakini akikauka utashindwa. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo samaki mkunje angali mbichi, Waswahili wanasema hivyo. Kwa hiyo kumbe watoto tuanze mapema kuwalea. Sasa tunapowalea, tunapotaka watoto wawe na maisha mazuri, na sisi wazazi tubadilike kwanza. Haleluya! Kwamba sisi tuwe kioo, sisi tuwe mfano mzuri kwa watoto, pengine tunaweza kuwasaidia. Kwa hiyo katika Mithali 26 ule mstari wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, ili hata atakapokuwa mzee hata iacha. Sababu ya tano, uzao wako ni utambulisho wako. Uzao wako unabeba jina la ukoo wako. Haleluya. Kwa mfano mimi watoto wangu wanaitwa akina Bukuku, wamebeba jina la Bukuku. Ndio ukoo wetu, ndio unaendelea. Watakapozaa na wao watoto wao, watoto wa kiume, utakuta nao wanaendelea kusema watoto wakina Bukuku, wakina Bukuku. Mume wangu Bukuku amechukua jina la ukoo wao. Unaona, anaendelea kupata watoto, watoto wale wataendelea kuitwa akina Bukuku, wanaendelea kuitwa akina Bukuku. Kwa hiyo ina maana uzao wangu ni utambulisho wangu. Uzao wako ni utambulisho wako. Kama we unaitwa James, watoto wako watakuwa wakina James, wakina James. Kama unaitwa kwamba wewe labda ni Mwakalobo, watoto wako watakuwa wakina Mwakalobo, Mwakalobo, Mwakalobo. Wanatambulisha ukoo wako. Haleluya, haleluya. Kwa ni vizuri kuombea watoto wako. Na kumbuka ndugu mzazi, ni mara chache sana jirani kuombea watoto wako. Ni ngumu sana jirani kuombea watoto wako. Anaweza akawaombea, lakini asiwaombee katika viwango vinavyotakiwa. Mungu atusaidie sana. Lakini mzazi ndiye anayetakiwa kuomba watoto, kuwaombea watoto wawe vipi, kuwaombea watoto, kumwomba Bwana Yesu, Yesu awaokoe watoto, Yesu awasaidie watoto, Yesu awaponye watoto, Yesu awatetee watoto. Ni Mungu peke yake anaweza kuwasaidia watoto. Zamani nilipokuwa nafundisha, nilikuwa nafundisha shule fulani, nilikuwa kwenye kitengo fulani. Sasa katika kitengo kile nilikuwa ninafanya assessment ya watoto kwa habari za akili. Kwa watoto wengine unakuta yuko shuleni kwa muda mrefu, anasoma mwaka wa kwanza, darasa la kwanza, labda la pili mpaka la tatu, anafika hata la tano, hata la saba, hajui kuandika, hajui kusoma, hajui kabisa kabisa. Hata ukimfundisha umwekee tuition vipi, unakuta mzazi anahangaika, anasema mwalimu, nimehangaika sana, mtoto wangu haelewi, sielewi ni nini. Sasa nikaletewa mtoto mmoja kwenye kituo changu kama mtaalamu. Wakaniambia, mtaalamu, tunaomba utusaidie huyu mtoto, tukagulie huyu mtoto, maana amefika darasa la tatu, wenzake sasa wako darasa la tano, yeye bado hajui kusoma na kuandika kabisa. Na mimi kitaalamu nikamcheki yule mtoto. Nilipomcheki yule mtoto, nikacheki masikio yake nikakuta yuko vizuri, kacheki macho yake nikakuta yuko vizuri, nikamfanyia assessment ya ubongo nikakuta mtoto yuko vizuri, lakini hajui kusoma na kuandika. Ndipo nikaona nipate nafasi ya kukaa kwa siri na yule mtoto. Nikapata muda wa faragha wa kukaa na yule mtoto. Alikuwa ni mtoto wa kike.
Yule mtoto nilipokaa naye, ndio maana nasema kuwaombea watoto. Watoto wakati mwingine wanakutana na mambo magumu. Wewe mzazi unaweza ukawa hujui, lakini anakutana na mambo magumu ambayo hawezi kumwambia mwalimu, hawezi kumwambia mzazi. Anaweza akamwambia mtu ambaye anaona anaweza kumsaidia. Basi nikakaa kwa faragha na yule mtoto. Nikamwambia, hebu rafiki yangu, naomba niambie, nini kinakusibu? Kwa nini mwanangu mzuri hujui kusoma? Mbona umri wako ni mkubwa na wewe ni mzima? Akaniambia, mwalimu, nikwambie. Nikamwambia niambie. Nikamwambia we niambie tu, nieleze, alafu mimi nitakusaidia. Akasema mimi ninakaa na dada yangu, mama yangu anakaa mkoa fulani wa mbali, siwezi kuutaja huo mkoa, anakaa mbali, lakini mama usiku huwa anakuja amepanda fisi. Ninakueleza habari za yule mtoto. Akasema mama anakuja amepanda fisi, anakuja mpaka nyumbani kwetu mkoa mwingine kwa dada ninakoishi, dada yangu ameolewa. Anapofika yule mama ananichukua, ananipandisha tena kwenye fisi, ananipeleka tena kule nyumbani kwetu huko nilikozaliwa. Nikifika kule usiku kucha, mimi ninafua nguo, ninaosha vyombo, ninafanya kazi zote. Anakuja saa 2 jioni, ananirudisha saa 11 alfajiri. Sasa anaponirudisha kwa dada saa 12, dada ananiambia amka uoge uende shuleni. Mimi ninakuwa nimechoka mwalimu. Ninapokwenda shuleni mimi ninakuwa nimechoka sana. Kwa mwalimu anapofundisha mimi nalala kwenye dawati. Ndio maana mimi nashindwa kusoma mwalimu. Nafanya usiku kucha kazi, nafanyishwa na mama yangu mzazi. Ndugu yangu msikilizaji, popote unaponisikiliza, mimi siwezi kufundisha kitu ambacho labda nakibuni, kukusimulia kitu ambacho nakibuni. Ninasimulia kitu ambacho nimekutana nacho katika kazi yangu na katika huduma yangu. Na kwa sababu mimi ni mwalimu niliyekuwa nimeokoka na sasa nimeokoka, nikaona huyo mtoto anahitaji maombezi. Haleluya, haleluya. Ndipo nikamwambia, mwanangu, kama unataka upone, ili mama asikuchukue tena kwa jinsi anavyokuchukua kwa nguvu za giza, basi amini, okoka, mjue Yesu, alafu utakuwa salama. Yule mtoto akaamua akasema niko tayari. Nikamfanyia sala ya toba. Kumbuka hata hao watoto wanaweza kufanya vitu vikubwa vya ajabu vya giza ambavyo mzazi unaweza ukashangaa. Wewe huelewi, unagombana na mtoto, kwa nini wewe hujui kusoma? Wewe huna akili, wewe nini? Angalia nyuma yake kuna nini. Ndio maana nafundisha hili somo kwamba ni vizuri kuwaombea watoto. Haleluya, haleluya. Nilipoomba na yule mtoto, nikamwombea yule mtoto, nikamwambia kila siku saa 4 uje ofisini kwangu nisalimie, nitakupa na zawadi. Kwa hiyo yule mtoto akaa kila siku saa 4 anakuja ananisalimia. Nilikuwa nampa zawadi ndogo tu, hela ndogo tu ya kununua labda pipi, ya kununua sijui mhogo, sijui kitu gani. Basi akawa ananiambia, nikamwambia unaendeleaje? Je, tulipoomba Mungu, yule mama anayekuja na fisi amekuja tena? Amekuja kukuchukua tena? Anasema hapana, hajaja kunichukua tena, nimekuwa salama. Kwa hiyo jana nimelala, hakuja tena, hajaja tena, hajaja tena. Kwa nasema kwa naamka nikiwa mwepesi. Kwa kifupi tu, ndugu yangu msikilizaji, popote pale unaponisikiliza, yule mtoto alifunguliwa kabisa. Alipofunguliwa kabisa, akaweza kusoma na kuandika. Mwalimu wa darasa lake akaleta taarifa kwangu, akaniambia, mwalimu wangu, mtaalamu wangu, mtoto wangu sasa hivi mwanafunzi wangu anajua kusoma na kuandika. Mtoto akajaa furaha, akajaa amani, akawa na furaha kabisa. Ndio maana nakwambia kwamba ni vizuri kuombea uzao wako. Ombea uzao wako. Unawaachia watoto wako wanaenda shuleni, hujui wanakutana na nini. Wanakutana na walimu wazuri, wanakutana na masomo, lakini pia wanakutana na vitu vibaya njiani wakiwa wanaenda shuleni. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unapoombea uzao wako, uzao wako ni utambulisho wako, ni utambulisho wa ukoo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Twende namba 6. Uzao wako ni alama yako, ni DNA yako.
Ni alama yako. Ndio maana unaona watoto wako uliowazaa, unaweza ukaona masikio anafanana na wewe, au anafanana na mjomba, ama anafanana na mume wako, ama anafanana na shangazi na kadhalika. Kwa hiyo unaombea watoto wako kwa sababu ni DNA yako, ni DNA yako, ni alama yako. Haleluya. Nani aombee watoto wako? Hata ukienda kumwambia jirani, Bwana naomba unisaidie kuombea watoto wangu, ni kweli ataitikia. Atasema sawa dada, ngoja niombee kwa ajili ya watoto wako. Atakapoanza kuombea watoto wako, akikumbuka matatizo ya watoto wake, ataacha kuombea wa kwako. Ataanza kuombea wa kwake. Kwa sababu kila mtu ana mzigo katika dunia hii. Lakini leo mimi nakufundisha kwamba jifunze kuomba kwa ajili ya watoto wako. Chukua hatua hata ya maombi ya kufunga na kuomba. Tenga siku, wiki moja, labda tenga siku, siku tatu, wiki mbili, omba kwa ajili ya watoto wako ili Mungu awabadilishe wawe kama Mungu anavyotaka, na ili kusudi la Mungu liweze kutimia katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 7, uzao wako ni kumbukumbu lisilofutika. Hata kama ukiondoka duniani, jina litabaki. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naitwa Bukuku kwa sababu mume wangu anaitwa Bukuku. Lakini Bukuku baba yake alishafariki, babu yake alishafariki na wengine walishafariki. Tumebaki na jina. Jina limebaki kuwa kumbukumbu. Lakini na sisi tuna watoto wakina Bukuku. Wanaendelea kuzaa watoto wako wakina Bukuku. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watoto ni kumbukumbu yako. Kwa hiyo ni vizuri mzazi kuomba kwa ajili ya watoto wako. Na namba 8, watoto ni fahari yako. Watoto ni fahari yako. Jamani, unapokuwa na watoto ni fahari. Ukiitwa mama fulani, ukiitwa mama Amina, ukiitwa mama Rosi, unajisikia vizuri kwa sababu watoto ni fahari yako. Angalia kama umekosa watoto katika maisha yako, jinsi unavyosononeka, jinsi unavyoumia. Ni fahari yako. Hata kama unaona mtoto ana sura mbaya, lakini hakuna mzazi, hata kama mzazi angekuwa na sura mbaya, kaambia huyu mtoto anafanana na wewe, unafurahia kwa sababu ni sura yako, ni fahari yako. Haleluya, haleluya. Namba 9, uzao wako ni nguvu zako. Uzao wako ni nguvu zako. Yaani ni nguvu zako. Unajua sisi wazazi tunakuwa, tunazeeka, na tunapozeeka watoto wetu ndipo wanapokuwa na nguvu. Baadaye watoto watakuwa nguvu zako za baadaye. Wao ndio watakao kusaidia. Utakapokuwa unashindwa hata kunyanyuka, pengine watoto wako ndio watakunyanyua. Sasa ni vizuri kuwaombea, na tunapowaombea kwa Mungu, Mungu anawasaidia. Mungu anaachilia kicho ndani ya maisha ya watoto. Anapoachilia kicho ndani ya maisha ya watoto, wale watoto wanampenda Mungu. Watoto wakimpenda Mungu itakuwa ni furaha kwa wazazi. Unaonaje mzazi ukiona mtoto huyu ni mlevi, mtoto huyu ni muhuni, mtoto huyu jambazi, mtoto huyu sijui ni changudoa? Jamani, majina hayo hayafurahii kabisa. Na sio fungu letu tuwe na watoto wa namna hiyo. Tunataka tuwe na watoto wa baraka katika nyumba zetu. Lakini ni jinsi gani wawe wafanyike baraka? Ni pale tutakapoamua kuwaombea watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiwaombea watoto, yuko Mungu anaweza kuwabadilisha watoto. Inawezekana kabisa. Unaweza ukamkumbuka mtumishi mmoja wa Mungu katika Biblia anaitwa Sauli. Sauli huyu alizaliwa na watu, lakini baadaye Mungu alimbadilisha Sauli. Sauli alikuwa kijana mbaya, alikuwa anaua watu, anaua kanisa la Mungu, lakini Sauli alipokutana na Mungu, Mungu akaweza kumbadilisha. Na katika Biblia tunaweza kuona watoto waliokuwa wanampenda Yesu. Wako wakina Yosia walimpenda Yesu, Samueli alimpenda Yesu. Watoto wadogo walioamua kumuishia Mungu walimpenda Yesu, lakini chanzo chao wazazi wao walichukua hatua za kuwaombea hawa watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 9, nimekwisha kusema namba 9, sore, kwamba watoto ni nguvu zako. Lakini namba 10, tunawaombea watoto kwa sababu dunia inawatamani watoto ili inawatamani watoto ili watoto waweze kutumika katika dunia. Hapana. Mungu anawataka watoto wako. Kama Mungu anawataka watoto wako, basi na sisi tumsihi Mungu kwa nguvu zote, kwa juhudi zote, tumlilie Mungu mpaka watoto wabadilike. Katika Luka 1 mstari wa 37 neno la Mungu linasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana. Ninajua dunia hii ya leo, dunia hii ina kilio kikubwa sana na watoto. Ina kilio kikubwa sana. Kila nyumba unayoenda unakuta watu wanalia kwa ajili ya watoto. Kila nyumba, kila mji, kila mkoa ukienda unakuta nyumba zinalia kwa ajili ya watoto. Sasa, mtoto wangu alikuwa anasoma, ameenda shule, amerudi na mimba. Haijulikani hata amepataje hiyo mimba. Bado mdogo. Unakuta mama anaanza kuhangaika. Analea mjukuu, mtoto anajifungua labda. Mtoto anajifungua mtoto. Unalea mtoto, unalea mjukuu mtoto. Angalia mzigo huo ulivyo mzito. Jamani, tuende kwa nani kama si kwa Yesu? Ni kwa Yesu tu. Unakuta mama ana mjukuu huyu wa mtoto huyu, ana mjukuu huyu wa mtoto huyu, ana mjukuu. Sisemi kwa sababu hukutaka kuomba, ni kwa sababu Ibilisi anatamani sana watoto wako, na lengo la Ibilisi ni kuharibu. Kwa hiyo hebu tuamke wazazi, tukazane, hata kama kuna mambo mengine hayaendi vizuri, lakini tukazane, tuhakikishe tunaomba Mungu watoto wetu wasiharibikiwe, tuwanusuru na dunia hii iliyoharibika. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Tunapoomba Mungu anaweza kuwasaidia kabisa kabisa, akawaokoa na kuwabadilisha. Pia nilikuwa ninafanya assessment katika shule fulani. Nilipoenda katika shule ile, tukafika pale nikakutana na walimu. Wale walimu wakaniambia kwamba tunao watoto wenye matatizo, wengine walikuwa ni walemavu wa viungo, lakini mmoja alikuwa yuko darasa la 7. Na yule mtoto tatizo lake alikuwa na uwezo sana, yani tatizo lake yeye alikuwa anajikojolea. Akisimama tu hata mstarini anaachia mkojo. Basi wenzake wanacheka, wengine wanamhurumia, anajisikia huzuni kweli. Akikaa darasani kwenye dawati lake, anashangaa tu mkojo umeanza kutoka. Sasa yule mtoto alikuwa na huzuni sana. Wazazi walihangaika, walijaribu kila mbinu kumpeleka hospitalini ili aweze kupona, lakini yule mtoto hakuweza kupona. Sasa walimu wakanishirikisha, wakasema, ndugu yetu mtaalamu, mtoto wetu huyu mwanafunzi ana tatizo, yeye anajikojolea tu, hata amesimama kwenye paredi anaachia mkojo, na anasema hata sielewi mkojo unatokaje. Sasa kama mchana anaweza kukojoa, je, usiku itakuwaje? Najua wengine wanakuwa ni wanajikojolea kwa matatizo fulani fulani, lakini nisemee tu mfano wa huyu mtoto. Alikuwa anaonewa na ibilisi kabisa. Mimi nilipomfanyia assessment pamoja na rafiki zangu, wataalamu wenzangu, tukaona huyu mtoto ubongo wake uko vizuri, macho yako vizuri, kila kitu viungo viko vizuri. Lakini mimi kama mtaalamu niliyeokoka, kama mwalimu niliyeokoka, nikasema hivi, ninaomba huyu mtoto nionane na wazazi wake, niwashauri ili huyu mtoto aweze kuombewa. Haleluya, haleluya. Nafundisha kuwaombea watoto. Tunapoombea watoto, watoto wanakutana na changamoto nyingi jamani. Hizo changamoto zingine za kutengenezwa na wataalamu wa dunia hii, zinatengenezwa na shetani, lakini yuko Mungu wa Israeli, Yesu Kristo, anaweza kuwafungua watoto wetu wakawa salama kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nikaamua kumuombea huyo mtoto. Nilipomchukua yule mtoto tukamleta nyumbani, na tulipomleta nyumbani tukaanza kumuombea yule mtoto, mimi na mume wangu. Aliletwa na kaka yake. Tulipoanza kukemea pepo, tukashangaa kaka anaanguka na pepo, alafu na mtoto naye anaanguka na pepo. Kumbe wale watoto walikuwa yule kijana alikuwa amevamiwa na pepo. Tukakemea lile pepo, pepo likatoka. Kuanzia siku hiyo mtoto aliacha kujikojolea, na kakake akashangaa akasema, kumbe na mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa sijui.
Ndugu mtazamaji, popote unaponisikiliza, tunapowaombea watoto, watoto wetu watapona. Tunapowaombea, mlete mtoto wako kwa Yesu Kristo. Yesu anaweza kumponya. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ya muda, naomba niishie hapa, lakini niseme tu kwamba sababu kubwa za kuombea watoto wetu, tunaombea kwa sababu ni wajibu wetu, na kwa sababu Mungu ametuagiza tuwaombee, na kwa sababu shetani anawawinda sana. Chukua hatua ya maombi. Kama hujaokoka mzazi, okoka, umjue Yesu, ndio utaweza kumwombea mtoto wako. Na kama umeokoka, endelea kumwombea mtoto. Muombee mtoto kwa kudhamiria kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa sababu ya muda wangu umekuwa mdogo, lakini tutaonana katika kipindi kingine, nitaendeleza hili somo. Kwa nini tumuombee mtoto? Jina la Bwana libarikiwe. Mawasiliano yangu nilishayasema, kwa hiyo hebu tu nikuombee popote pale. Kama una mtoto utanipigia simu katika namba niliyoisema kwamba 0754 552 889. Utanipata, unaweza ukaniuliza maswali zaidi na tukasaidiana katika kuomba. Lakini ngoja niombe kwa ajili ya mtoto wako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninamweka huyu mtoto popote pale alipo. Ninaomba umsaidie, umfungue katika kifungo chochote alicho nacho, iwe kifungo cha dhambi, kifungo cha kuzimu, kifungo cha ibilisi. Mfungue katika jina la Yesu wa Nazareti. Msaidie Bwana, umkomboe, maana wewe unaokoa na kuponya. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru, amen. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Tuonane tena kipindi kingine kijacho. Nitaendelea na somo hili, kwa nini tuwaombee watoto wetu. Mungu akubariki sana. Kwa heri.
EAGT. Sibuka TV.